Kesi namba 66 ya mwaka 2021 ambayo ilikuwa ikiwakabili Lengai Ole Sabaya ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imefutwa kwa siku hii ya leo, ambayo ilikuwa imkabili yeye pamoja na walinzi wake wawili. Na baada ya kufutwa kwa shtaka hilo, limefunguliwa shtaka jingine jipya ambalo ni kesi namba 105 ya mwaka 2021. Kesi hiyo namba 66 ya mwaka 2021 imefutwa na hakimu mfawizi Odira Omoro baada ya wakili wa serikali Abdalla Chavura kuiambia mahakama kwamba hawana nia ya kuendelea na shauri hilo kwa kuwa wanataka kuhamisha mashtaka hayo kutoka mahakama ya wilaya ya Arusha kwenda mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa kuwa hakuna sheria inawakataza pindi wakiona kuna mapungufu. Wakati huo huo, baada ya kufutwa, serikali ikafungua kesi mpya ya jinai namba 105 ya mwaka 2021. Mwendesha mashtaka wa serikali Abdalla Chavura aliiambia mahakama kuwa mashtaka hayo mapya yanawakabili watuhumiwa watatu, ambapo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 Lengai Ole Sabaya na ulinzi wake wawili walivamia duka la mfanyabiashara Saidi Saadi iliyopo mtaa Bondeni jijini Arusha na kuwalaza chini watu wote waliokuwa ndani ya duka hilo na kupekua kaunta na kuweza kuchukua mashine mbili za EFD na kitita cha shilingi 2,769,000 mali ya mfanyabiashara huyo. Shtaka la pili katika tukio hilo, watuhumiwa wakitumia silaha kwa kumtishia kumuua Baraka Msangi, diwani wa kata Sombetini jijini Arusha. Walimpekua na kuchukua kiasi cha shilingi 390,000 pamoja na simu zake mbili za mkononi, huku wakiwa wamemfunga pingu na kuendelea kumpiga. Katika shtaka la tatu kwenye tukio hilo, Sabaya na walinzi wake ambao ni Sylvester Nyigu maarufu kama Kicheche na Daniel Mbura wanatuhumiwa kumpiga mateke, kumtishia kwa silaha na kumpora kiasi cha shilingi 35,000, simu ya mkononi aina ya Tecno Ramadhan Yusufu, huku akimfunga pingu na kumshushia kipigo pamoja na mateso mengine. Mwendesha mashtaka wa serikali ameambia mahakama kuwa baada ya kumaliza kutenda uhalifu wao, washtakiwa wao waliondoka na pesa zote walizoziiba kutoka kwa watu hao, pesa za dukani, huku taarifa hizo zikiripotiwa katika kituo kikuu cha polisi mkoani Arusha. Watuhumiwa wote wamekana mashtaka hayo, huku wakili wa serikali akiiambia mahakama kuwa ushahidi umekamilika na kuomba kesi hiyo kusikilizwa mfululizo na kueleza kwamba wana mashahidi 10 pamoja na vielelezo vya kutosha. Baada ya maombi hayo, hakimu mfawizi anayesikiliza shauri hilo amepanga kuanza kusikiliza kesi hiyo mfululizo kuanzia Julai 19 hadi 30 mwaka 2021. Kwa upande wa mashtaka ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha, kesi ambayo iliyokuja kwa ajili ya kutajwa kutokana na upelelezi wake kutokamilika imeahirishwa hadi Julai 30 mwaka huu na hakimu mfawizi Martha Maumbuga. Mimi ni Proti Profit Mmanga